Karibuni wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Tumaini Media katika kipindi cha tafakari ya Injili. Leo ikiwa ni siku ya Jumamosi na bado tukiwa ndani ya kipindi cha Kwaresma. Liturujia ya siku ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 aya ya 9b hadi ya 14, na somo la Injili linatoka kwa mwinjili Luka sura ya 5 aya ya 27 hadi ya 32. Na sasa tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Siku ile Yesu aliona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaacha vyote, akaondoka, akamfuata. Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani mwake. Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengineo waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao. Ikawa Mafarisayo na waandishi wao kuwanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja ya tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Neno la Bwana. Karibuni ndugu zangu katika kipindi hiki cha tafakari ya Injili. Na siku ya leo ni udhihirisho mkubwa wa Yesu Kristo wa upendo mkuu katika maisha yetu sisi sote, na hasa tunapokuwa katika hali ya mauti kabisa, hali ya dhambi, hali ya kukosa furaha katika maisha yetu, kukosa uhusiano mwema kati ya wengine na Mungu. Kristo mwenyewe anakuja na anasema ni yale ambayo tumesikia katika hii aya ya mwisho ya somo letu la Injili la leo, wenye afya hawana haja ya tabibu isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Ndugu zangu, huu ni upendo mkubwa kwetu. Hii ni habari njema siku ya leo kwamba bado kuna tumaini, hata kama tumeingia katika dhambi, tupo katika kifo, katika mauti kabisa ya dhambi, Kristo yupo tayari kutupokea tena, anatuita. Mfano wa Lawi ambaye ameitwa na Kristo kutoka katika hali yake ya utoza ushuru katika jamii ya Wayahudi ambayo ilikuwa ni kazi ya kudharauliwa kwa sababu walikuwa hawatendi haki. Mungu anabadilisha maisha yake. Ni yale pia ambayo Kristo anataka kufanya nasi, kubadilisha maisha yetu, kutuingiza katika uongofu wa kweli. Lile neno la Kiyunani linaingia la kusema metanoia, kutubadilisha mtazamo wetu, kutuondoa katika mwelekeo wetu wa upotevu wa dhambi na kuturudisha katika njia sahihi, kuwa na uhusiano pamoja nawe, kupona. Kupona ndugu zangu, kupata tena uhai. Haya ni muhimu sana kwa sababu mara nyingi changamoto za maisha zinatuondolea kufahamu haya kwamba Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Leo habari hii njema inatufikia, Mungu ni upendo. Katika hali gani upo leo ambayo unaona kwamba Mungu si upendo kwako? Katika dhambi gani leo upo ambayo unaona kwamba Mungu si upendo kwako, kwamba hakuna tumaini la kurudi? Ndugu zangu, tukiwa ndani ya kipindi hiki cha Kwaresima, tuone kwamba Mungu anatujia akitupa tena nafasi nyingine ya kumrudia, ya kuongoka. Mwaliko wa kuongoka ni wa kila siku. Ikiwa leo tuko tayari, tunaisikia sauti hii ya Kristo anayetualika akisema, Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Ikiwa wewe unajitambua kwamba ni mwenye dhambi, upokee mwaliko wa kutubu. Kristo yupo kwa kukupokea. Ni habari njema ndugu zangu kwangu na kwako kwamba Kristo anatupenda hata katika namna ambapo tupo sisi wenyewe tumeamua kujitenga naye. Tumrudie, kwa sababu katika kurudisha tena uhusiano pamoja naye tutapata furaha katika maisha yetu. Tumwombe Mungu atusaidie, atupe ujasiri wa kuongoka kweli, wa kutubu kweli. Hakuna lililo gumu ambalo Kristo hawezi kusamehe. Tumepewa sakramenti ya kitubio, ipo kwa ajili yetu kutusaidia. Dhambi zote zinasamehewa mbele ya Mungu. Inatutaka unyenyekevu ndugu zangu. Tuingie katika unyenyekevu wa kuona, kutambua kwamba sisi ni wenye dhambi na kutubu kweli. Aliyewaletea tafakari hii ya leo ni mimi Manfred Joachim Semda, shemasi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.